Tanzania Fellowship of Churches, kwa injili ya kweli isiyogushiwa.
Huu ni msingi imara. Ukiweza kuelewa hii kweli ya namna hii, ndoa za hapa hazitatutatiza. Kuna mtu yuko tayari kuacha wokovu aolewe, aoe. Je, anaijua kweli hii? Inaonekana haijui kweli hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu katika nyinyi ambao mmefanya majadiliano, hebu ulizaneni waliooa na kuolewa hapo sasa hivi, alafu muongee kidogo, mpeane ushauri, ahakikishe ameshikilia kipi kati ya haya mawili. Alafu wakati huo nitakwenda kuwahitimishia. Yesu ni mzuri sana, yuko wazi sana, na wala hakuogopa kwamba tutamchukia, kwamba hathamini sana ndoa zetu hapa. Yani yeye hajali hicho kitu. Is open. Yesu yuko wazi. Hajali haya ya kwenu hapa. Na ninaamini kabisa kwamba tukishika misingi hii mambo yatakuwa mazuri. Yatakuwa mazuri. Nitauliza swali lingine hapa ambalo litamalizia wakati nakwenda kuhitimisha. Naomba tujadili hilo jambo mara moja. Huyu mtu hauko tena moto, alikuwa ni mwinjilisti moto sana. Alikuwa ni muombaji sana huyu mama. Alikuwa anaweza hata kuona maono. Akishaolewa yanaisha. Ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba hapo tujiandae tuweze kuwapa microphone tumalizie mada yetu ya leo. Alafu tutafanya sum up hapa. Walio tayari tafadhali naomba tunyoshe mkono. Ninyi mmejadili, mmepata jibu gani? Ni kwa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Sisi katika kundi letu tumediscuss juu ya hilo swala kwamba kwa nini kabla hujaoa ama hujaolewa, tunapokuwa tumeokoka tunakuwa tunafanya huduma ya Mungu kwa kasi sana, lakini tunapokuja kuoa ama mtu anapokuja kuolewa ile huduma inashuka chini. Ni kwa sababu watu wengi wanapokuwa wameokoka, naweza nikasema kwamba wanajisahau kwamba wamefunga ndoa na Kristo. Lakini hata kama ukiwa unajua kwamba nimefunga ndoa na Kristo, ukaja ukaoa ndoa ya kimwili, mara nyingi ile ndoa ni kama vile inakuwa na nguvu kubwa. Kwa mfano, unaweza ukawa mwinjilisti mzuri, mhubiri mzuri sana, unapokuja kuoa mwanamke anakuambia sasa wewe unaenda kuhubiri Injili, unaenda kufanya huduma ya Mungu, tutakula nini hapa nyumbani? Kwa hiyo unajikuta unasahau ile huduma ya Mungu ulioanza nayo, au unasahau ile ndoa ya Kristo ulioanza nayo, unaanza kuiona hii ndoa ya kimwili kwamba ndio ndoa yenye nguvu, lakini ni kitu ambacho hakitakiwi. Kwa hiyo tumediscuss, tumeona kwamba katika hilo tuwe makini nalo, tuifate sana hii ndoa ya Kristo ambayo ndio ina nguvu zaidi.
Asante. Wengine?
Mimi nataka nizungumzie katika hili. Kitu cha msingi kwanza, mtu anatakiwa afahamu ule wito wake. Mimi binafsi naweza kuwa living testimony.
Aha.
Nilikuwa binti nikaolewa na nikawa na majukumu ya ndoa, lakini nakumbuka katika mafundisho tuliokuwa tukifundishwa, Mama Askofu alikuwa anapenda kutuambia kwamba mimba sio ugonjwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kufanya huduma pamoja na ujauzito, tunaweza kwenda kuhubiri Injili. Nakumbuka tuliwahi kwenda kuhubiri Injili Mwika na Mama Kijo Monica na marehemu Flavia wakiwa wajawazito mimba miezi 8 8, kitu kama hicho. Kwa hiyo ule wito ulioko ndani sio sababu kuolewa, sio sababu ya kutokufanya huduma. Ni wewe jinsi gani unaweza ukajipanga na ukafanya huduma. Mimi nimefanya huduma na ujauzito, nimesafiri na watoto wachanga, sio mara moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho wewe unatakiwa kukifanya. Japokuwa kweli kuna wakati ambao majukumu yanaweza kukutinga, labda let's say una mtoto mchanga, huwezi kutoka, lakini kuna wakati ni kipindi kifupi tu, lakini kule kukaa kabisa kufanya huduma, hilo ni tatizo. Asante sana.
Asante. Huku juu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sisi tumeona kwamba kwa sababu pia shetani yuko kazini, unakuta kwamba mtu ameenda kwenye kanisa fulani akakubali kuokoka, nia yake sio kwamba ni kumpata Kristo, nia yake ni kupata mwanya wa kupata binti aliyeokoka kwenye ile kanisa ili amuoe. Kwa maana hiyo akishamuoa, ina maana kwamba anaona kwamba basi nilichofuata ndio hiki, kwa hiyo amemaliza. Kwa mambo ya huduma yanawekwa chini, kila kitu kinawekwa chini.
Aha, kwa hiyo alikuwa ni mjanja mjanja.
Mjanja mjanja.
Anafanya ujanja ujanja. Asante. Wapi pengine?
Bwana Yesu asifiwe. Mi naomba tumsikilize Bwana Paulo alisemaje. Ampendezeje Bwana? Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe.
Aha.
Nasema hayo niwafaidie, si kwamba niwategee tanzi, bali kwa ajili ya vile vipendezavyo, tena mpate kumhudumia Bwana pasipo kuvutwa na mambo mengine. Lakini mtu awaye yote akiona ya kuwa hamtendei mwanamwali wake vipendezavyo, na ikiwa huyo amepita uzuri wa ujana wake, na ikiwapo haja, basi afanye apendavyo, hatendi dhambi, na awaruhusu waoane. Lakini yeye aliyesimama kwa uthabiti wa moyo wake hana sharti, lakini aweza kuyatawala mapenzi yake. Tena amekusudia moyoni mwake kumlinda mwanamwali wake, atenda vema. Basi hivyo na amozae mwanamwali wake afanya vema, na yeye asiyemwoza atazidi kufanya vyema. Mwanamwali hufungwa, labda tuishie hapo eh.
Yeah.
Huyo ni Mtume Paulo.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ili andiko mmelisikia vizuri? Sasa nyinyi mmechagua lipi hapo? Tutaambiana hapo. Asante pale.
Labda kuna neno ambalo pengine mwenyekiti tusaidie kulichambua vizuri. Kuna neno linasema hivi, asiyewaangalia ndani mwake hasa ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa mara nyingi watu ile neno wanalitumia kwamba nishughulisha na mambo ya nyumbani, maana nikiacha kushughulisha mambo ya nyumbani inawezekana nitaonekana kama mtu ambaye hajaamini. Labda ili neno tuwekee vizuri, lina maana gani ili watu wasilitumie kwamba ni concentrate na mambo ya nyumbani, ya familia, ya mke au mume au watoto, alafu mambo ya Mungu yawe ni next. Naomba tusaidie hapo.
Asante. Nani anataka kuongea kitu hapo?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa neno la mjumbe hapo, Mtume Paulo huyo alisema asiyewatunza wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko yule siamini. Lakini sasa Yesu akasema apendaye mke. Kwa hiyo kuna vitu viwili vya kuangalia, kuna kutunza, kuna kupenda. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kugundua kwamba kutunza ni kwa namna gani na kupenda ni kwa namna gani.
Tanzania Fellowship of Churches, kwa injili ya kweli isiyogushiwa.